Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Simba Sports Club kumtambulisha rasmi kiungo mkabaji mpya ndani ya kikosi chao baada ya kufeli kwa Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté kukaba vilivyo katika kutekeleza majukumu yao uwanjani ili kuhakikisha safu yao ya ulinzi ile back four haifikiwi kirahisi na hata kuruhusu bao katika mechi. Hivyo basi mzee wa Kaliua Oscar Oscar, mchambuzi wa soka la Tanzania, anasema kiungo anayeweza kukaba hadi majambazi wa mtaa wa Jangwani amesajiliwa Simba Sports Club. Hakika hawa majambazi kutoka mtaa wa Jangwani watakoma. Watapita wapi kwenda kuifunga tano? Watapita wapi kwenda kuifunga Simba Sports Club? Na hatimaye huenda wakakutana katika michuano ya mashindano ya Mapinduzi Cup ambapo Simba wako robo finali, Yanga wako robo finali. Iwapo likitokea jambo wanaweza kukutana hata fainali ya Mapinduzi Cup 2024 ambapo majambazi wa Jangwani ni Pacome Zouzoua, Stephen Kiaziz, Mudathir Yahya na wengine wengi akina Dr. Khalid Aucho. Sasa Simba Sports Club wameongeza nguvu kwenye kiungo chao huku akimwongeza Babacar Sarr, nyota ambaye ametambulishwa hivi punde kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Anachosema mzee wa Kaliua hapa kwamba mashetani na majambazi wa mtaa wa Jangwani watapita wapi kwenda kuifunga Simba Sports Club? Ni baada ya usajili mpya wa mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Je, hii ambacho amekisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar kwamba Young Africa Simba wamesajili mchezaji ambaye anakwenda kuwakaba majambazi wa Jangwani, unaipokea vipi kauli hii ikiwa na michezo? We kama mdau wa soka la Tanzania, ni kwamba Babacar Sarr atakwenda kuwadhibiti vilivyo viungo wa Young Africa kina Max Nzengeli ambao walitisha siku ya dabi ya Kariakoo katika dimba la Benjamin Mkapa Novemba 5, ambapo Simba Sports Club siku hiyo walikula 5-1. Tano ambazo ziliwauma sana viongozi wa Simba kutokana na performance ya mchezo mzima. Baada ya kumalizika, Simba ikasambaratisha benchi lao la ufundi kwa chana na kocha Robertinho Oliveira, lakini baadhi ya wachezaji wakawa wamekalia kochi kavu hadi hivi sasa.